Naomba uniambie, hiyo mimba ni ya nani?
Mimba ni ya kwako Mumu.
Inawezekana vipi mimba ikawa yangu wakati wiki mbili wewe hujatokea hapa mtaani?
Mimba ni ya kwako.
Nilikwambiaje kuhusiana na masuala ya kushika mimba? Nilikwambiaje? Naomba sasa ukatoe hiyo mimba.
Mimba mimi siwezi kutoa.
Unasemaje?
Sitoi.
Unanipinga eh?
Kwani Mungu ukoje? Kwani wewe mtu aina gani kwani? Huna hata huruma na mwenzio. Wewe hutaki mtoto hapo ulipo.
Mimi mtoto wa kazi gani? Katoe hiyo mimba.
Ila mimba kubwa natoaje?
Mimba kubwa kivipi yani?
Na miezi mitatu natoa vipi sasa?
Wewe unasemaje? Mimba ina miezi mitatu, ina maana wewe siku zote hizo mimi baba mwenye mimba nisijue, si ndio? Kwa hiyo umemtafuta mwanaume wa kumsingizia hiyo mimba umemkosa, ndo ananichukulia mimi mnyonge, unaniletea mimi hiyo mimba.
Mimi najua ingapo mimba nikikwambia iko ndogo ungetaka nitoa. Mimi sitaki kutoa mimba sasa hivi.
Sasa sikia, hiyo mimba hiyo ina miezi mitatu, miezi minne, miezi saba, ukatoe, mimi sitaki mtoto.
Mimi sitoi mimba, nishakwambia sitoi mimba.
Tunapingana, si ndio?
Mimi sitoi.
NAJUTA, yeah, oh, NAJUTA, NAJUTA, oh mama, oh, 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 oh.
Nani?
Toka bwana ukuu, nani nani na nani nini? Wa malaya mwenzio yupo wapi?
Unasemaje wewe?
Itie malaya mwenzio.
Kwa hiyo sisi ndo malaya au?
Unakataa au?
Huyo malaya mwenzio hapa kaaga anakuja kwa malaya mwenzake.
Kwa hiyo mimi malaya au sio?
Sasa wewe hapo unaonaje ulivyoniita mimi malaya, mimi malaya hauna kibandiko mgongoni?
Unajua nyewe mnazingua ujue. Mwenzio kaja mtaani kule kazingua. Niambie yupo ndani hayupo?
Mimi kaniaga anakuja kwako.
Yupo wapi?
Jifunze kuwa mstaarabu.
Mnafichiana siri au sio? Kwanza naomba uniambie kitu kimoja. Mwenzio ana siku ngapi tangu uanze kukaa naye hapa?
Ana muda mrefu tu.
Unajua mwenzio kaja nyumbani kazingua ujue. Anakuja nyumbani ananiambia ana mimba, alafu mimba yenyewe na miezi mitatu. Ina maana yeye alikuwa hajui mimi umuhimu wangu yani. Mpaka kapewa mimba ndo anakuja kuniambia mimba yangu. Kwa hiyo mnafichiana siri, si ndio?
Sasa wewe ulitakaje bwana? Maana mimi sikuelewi, unakuja kumputa mputa, wewe ulitakaje? Maana kama ana mimba, mimba ya kwako, wewe ulitakaje yani? Sikuelewi, unakuja kunipayukia hapa.
Sikia sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Kuna mambo haya mawili. Kivyovyote mimi najua hapa lazima atakuja. Kwa hiyo naomba umpe salamu zangu. Akatoe mimba tuendelee na mahusiano yetu au tuachane kila mtu afuate hamsini zake.
Kwani mlivyokuwa mnaruka mlikuwa mjui kama atabeba mimba?
Whoa, whoa, mama, yeah. Whoa, whoa, mama, yo.
Shemeji, shemeji.
Nani?
Shemeji. Shemeji, mtakuwa na matatizo, naomba shemeji uje kwanza.
Nani?
Ai, Mungu wangu. Shemeji, naomba njoo nisaidie kwanza, mwanzo sielewi mimi.
Shemeji.
Eh. Wangu mimi jamani. Ah.
Mbona usiku? Vipi?
Mwanzo mimi na matatizo.
Matatizo gani anakufanyia uje usiku?
Nimegombana na Moshi shemeji yangu, naomba nisaidie.
Huyu mwana akili kweli? Yaani usiku kama huu mnagombana, tatizo nini?
Shemeji, kwa mwenyewe sasa mgomvi wa maana sana Mungu utakunielewa tu. Mungu nimeenda kumwambia mimi ni mjamzito, Mungu ameshindwa kunielewa.
Yaani kumwambia ujauzito tu ndio anatumia hasira mpaka anaamua kukufukuza.
Shemeji mimi hajanifukuza. Mimi nimetoka mwenyewe baada ya Mungu ameamaki, anataka kunipiga, mimi nimetoka mimi mwenyewe tu, sijafukuzwa wala ni shemeji yangu.
Sasa shemeji, swala la kumwambia mimba tu ndio mua agombane na wewe. Hivi mua na akili kweli? Eh? Kwani hii mimba ina miezi mingapi?
Shemeji, mimba ina miezi 3 tu. Yaani Mungu angevumilia hii miezi 3, tungeongeza miezi yetu 6 kwa miezi 9 tungepata mtoto wetu. Ila Mungu sio muelewa, hatakata kunielewa. Sasa tungekuwa tumecheza na mtoto wetu.
Kazi yako ifanyike vizuri, lazima upate mwanamke mwenye mimba miezi 3. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Maana hii kazi sio kazi ndogo kwa jinsi unavyotaka wewe. Sawa?
Sasa nawezaje kumpata?
Wewe utampata kwa sababu kwanza ni barobaro kijana na hawa wanawake wako wengi. Na hii sio kauli yangu mimi, ni kauli ya mizimu yenyewe.
Lakini mganga, nawezaje kujua kwa huyu ana mimba miezi 3?
Mimi nikimuona tu nitajua ana mimba miezi 3.
Basi sawa mganga, mimi nitajitahidi nifanikishe juu ya hilo.
Sio utajitahidi, lazima ufanye, ufanikiwe. Kwa sababu mizimu tayari inakufuatilia. Na hii ni ahadi yako na mizimu. Umenielewa? Kwa hiyo nini kujitahidi? Hapana. Sema utafanya na utafanikiwa. Sio sawa sawa. Utaji kitu cha kawaida ukipata. Lakini masharti madogo madogo kama haya ni mepesi kwako. Wewe ni kijana. Jitahidi sana ufanye na ufanikiwe. Sawa? Na kingine, endapo utashindwa masharti haya, utakuwa maskini kuliko ulivyokuwa sasa hivi hapa.
Shemeji.
Shemeji, sikiliza. Kwa sababu wewe umefika hapa, ingia ndani, alafu akija mimi nitazungumza naye, sawa?
Akija Mungu.
Whoa, whoa, mama, yeah. Whoa, whoa, mama, yo. Whoa, whoa, mama, yeah. Whoa, whoa, mama, yo.
Shape. Ah, njoo mwanangu, njoo kwanza.
Oh. Vipi ndugu yangu, mbona usiku?
Sungula tope kaingia huko.
Unamwongelea nani? Tausi?
Eh.
Hapana. Uchawi nini ndugu yangu?
Unajua demu anazingua kishenzi yani. Unajua hapa sasa hivi mimi natoka kwa demu wako Nyashi. Nimeenda kumwangalia kule hayupo.
Da. Pole sana ndugu yangu. Unaona siku hizi kwenye 100% ya mademu, 95% yote chenga. Kaka, usiumie kichwa kwa ajili ya mwanamke. Tena mwanamke wenyewe kama huyu, mademu zetu hawa kina Nyashi. Da, kaka ndo usiumize kichwa kabisa. Unajua mimi umeniona mimi mwanao mimi sibilivu hivyo vitu hapana. Yaani siku hizi naika kando yule Nyashi mwenyewe na siku naye chache tu. Kila mtu anapita njia yake. Kwa ndugu yangu, achana na hizi habari. Sijui uchawi nini.
Unajua uchawi nini? Yule demu ujue ana wiki 2 hayupo mtaani kwangu, anafunga kwa demu wako Nyashi. Unaona? Sasa leo kaja ananiambia yeye ana ujauzito. Unaona? Mimi ikabidi nimzeveze aniambie hii mimba ya nani, kutoka na mimi na yeye mawasiliano yani ni machache, yani mawasiliano siku hizi yamekuwa tofauti. Ikabidi mimi nimzeveze, hii mimba ya nani? Lazima uniambie. Yeye anang'ang'ania mimba hii yako, sijui ni na hivi na hivi na hivi. Alafu sasa ukicheki sasa mimba yenyewe na miezi 3.
Kaka, hilo bomu unabambikiwa. Yaani umesema kabisa kwamba miezi mingapi sijui hayupo nyumbani. Leo anakuja from nowhere, yaani oya we. Hiyo sikubali. Yaani hata kama mimi sikubali. Yaani ndio maana nakwambia mademu hao One time wanazingua ndugu yangu. Yaani muda mwingine mtu unakaa unafikiria kwenye kichwa chako, unahisi bora hata ungezaliwa enzi za mabibi uko na mababu, ya kwako ungekuwa shakwisha. Lakini unazaliwa sasa hivi unakutana na vichula vishando hivi ndugu yangu. Ndugu yangu hata mimi nakushauri, hiyo mimba achana nayo. Sio kwa miezi mitatu hiyo, amini.
Ikabidi nimkazie ndita sasa, nimwambia wewe lazima uniambie hii mimba ya nani. Usiponiambia mimi nakularua. Unaona? Ndo kapata upenyo, kakimbia. Nikamfuata kwa demu wako pale. Nimeenda hadi kule nimemwangalia Nyasha ananiambia hayupo. Unaona?
Da, hasa kwa nini usizame ndani?
Nimeingia hadi ndani sijamkuta.
Da.
Nikajua moja kwa moja anaweza akawa amekuja huku.
Ah. Kaka, pole. Unaona mademu jinsi walivyo? Wana mchezo wa kuteteana. Yaani Nyashi, huyo Tausi yote malaya tu. Yaani kwa ukiumiza kichwa kisa mwanamke ndugu yangu. Alafu kizingatia anakuja tu from nowhere, anakwambia na mimba yako, alafu mimba yenyewe miezi mitatu. Ikiwa nyumbani kaondoka siku kibao, wewe kirahisi rahisi ndugu yangu unaweza kupokea mzigo huo? Mimi nakushauri achana nao. Unaweza kababekiwa kesi ndugu yangu, ukagewa mzigo sio wako. Ukalea mtoto mjui nani baba yake, hujui damu ya nani. Alafu unachukulia poa unalea ndugu yangu. Mizigo kama hiyo achana nao, piga teke mbele huko. Mentali afugi paka. Angekuja hapa mimi ningekuelekeza pacha, mimi siwezi kukupinga wewe pacha ujue. Mimi siwezi kukupinga.
Oh, unajua nini? Mimi demu naachana naye.
Yeah, na mimi ndio kitu ambacho nataka nikushauri. Yaani yule piga chini ndugu yangu, achana kwa sababu hata mimi mwenyewe na siku naye kadhaa tu hapa tunatengana. Yule piga chini ndugu yangu. Unajua bwana, piga chini alafu angalia mambo mengine. Sababu kama mtu akusumbua kichwa mwanangu, mwanamke tu akusumbua kichwa ndugu yangu. Maisha yenyewe haya. Alafu sasa mimba hiyo huenda sio yako. Wanawake ndivyo alivyo, anabeba mimba sehemu nyingine anambachika mtu mwingine. Yaani hawaoni hasara. Yaani kama bongo wao makamasi sijui upoje, mimi hata sielewi ndugu yangu. Wewe achana naye.
Sema baridi, mimi ngoja nijichenge bwana.
Baridi wewe jichenge ndugu yangu, lakini kwa sababu beba mimba ambayo sio yako, achana nayo ndugu yangu. Ila akija mimi nakugusa ndugu yangu. Si mmoja kaka.
Yote utakayofanya ukimtendea mwenzio, yote utakayofanya ukimtendea mwenzio, ubaya utalipa hapa ulimwengu.
Whoa, whoa, mama, yeah. Whoa, whoa, mama, yo. NAJUTA, whoa, NAJUTA, NAJUTA, yeah. Whoa, NAJUTA, NAJUTA, oh mama, wo, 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 wo. NAJUTA kwa maamuzi niliyoyafanya, NAJUTA kwa maamuzi niliyoyafanyaga, NAJUTA kwa maamuzi niliyoyafanya, NAJUTA, oh mama, wo, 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 wo. Maamuzi yangu mabaya, wo, wo, wo. Ninajutia, nateseka na dunia, maamuzi yangu mabaya, wo, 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 wo. Najutia, nateseka mwenzenu,